Hatukufurahi kwamba kuna mtu ameanzisha operation ambayo haieleweki wala haina ridhaa wala maelekezo ya mamlaka zinazotoa operation. Tumeelekeza pia wataalamu kwamba hizi operation ambazo hazina ridhaa ya wenye mamlaka ya kutoa operation, including myself, mimi mkuu wa wilaya au mheshimiwa mkuu wa mkoa au mamlaka nyingine yoyote, zisifanyike. Na wakati mwingine ikifanyika, sasa hatua za kinidhamu tutazichukua. Lakini kwa sababu hapa athari haijakuwa kubwa sana, hawa watu waruhusiwa warudishe miundombinu yao, wafanye shughuli zao.
Lakini uvunjaji wa leo ambao ulitupa taharuki kidogo, tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru hatua zilizochukuliwa, tunashukuru uongozi wa ulinzi na usalama wa maendeleo ya jiji, uongozi wa soko, wote kwa pamoja, wananchi wote kwa pamoja, kwa haraka wabunge, mkuu wa wilaya na vyombo vyote vimefika kwa wakati na kuweza kutatulia jambo letu, na sisi hatujali hasara iliyotokea, kikubwa maisha yaendelee.
Imefanyika operesheni bila mkuu wa wilaya kujua, imefanyika operesheni bila mkuu wa mkoa kujua, imefanyika operesheni bila mbunge kujua. Kuna watu tu fulani walikuwa na maamuzi yao, ila kimsingi sisi tunashukuru kwa uongozi waliokuja hapa, kuanzia mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya na waheshimiwa wengine wote kuwepo hapa na katika kulisaidia hili jambo. Mimi nashukuru sana kwa hapa tulipofikia, kwa sababu tumeambiwa yaani wale hawa waliobomolewa wasimamishe tena waendelee na kazi. Basi kwa hilo Mungu awabariki sana.
Eneo hili ni eneo ambalo linagusa watu wengi, ni jumuiya, hivyo ziko baadhi ya huduma muhimu lazima pia ziweze kupatikana, ikiwemo huduma ya magari ya zimamoto kupita kwa urahisi. Kwa pia hilo tunalikubali, lakini rai yangu tu ni kuwaomba viongozi wenzangu wote, hasa wa halmashauri ya jiji ya Dodoma, tushirikiane kwa pamoja kwenye mambo makubwa yanayogusa wananchi, ili tusitokee tena sintofahamu kama hii. Lakini sisi viongozi wawakilishi wananchi kushirikishwa nao pia lugha ya kuzungumza na wananchi wetu kwa urahisi zaidi, ili tusifie katika hatua ya matumizi ya nguvu kubwa.